Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na mlango wa jihadi. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema, min khairi maashi nasi, kutokana na ubora wa maisha ya watu, min khairi ahwali aishihim, kutokana na ubora wa hali ya maisha yao. Naam, lahum, kwa wao, rajulun, ni mtu, mumsikum biinani farasihi, mwenye kushika, mwenye kuzuia anani farasi, yani khatamu ile ya farasi wake, kamba inafungwa kwenye kichwa chake ile mnyama farasi, kakaa huko kwenye shingoni pande mbili, akakashika ile. Naam, fi sabilillahi, akashika ile khatamu ya farasi wake, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani katika jihadi. Yatiru ala matnihi, manake anakimbilia, anafanya haraka juu ya mgongo ule farasi wake. Yatiru sio kwamba tara yatiru, tara ameruka ndege, mfahamu, tara ameruka, yatiru anaruka, sababu sio kama nakuruka. Yatiru manake yasra, nakimbilia, au yusri, anakimbilia, manake anakimbilia alamati juu ya mgongo wa farasi wake, anafanya haraka. Matni alamati manake ai dhahrihi. Kullama sami'a hay'atan, kila akisikia sauti ya vita, kila akisikia sauti ya vita, yeye anakwenda mbio, anakimbilia kule vitani. Au faz'atan, au akasikia faza, maanake pia nahu alhay'a, pia kafanya kama ni muradif, maneno yamefanana pia kwa maana sauti ya vita. Naam, huku au faz'atan kasema ay an-nuhudhu ila al-adui, kusimama, maanake kusimama kumkimbilia adui. Basi tara ala matni, kufanya haraka juu ya mnyama wake, juu ya mgongo wa mnyama wake. Yabtaghi, anataka hivyo, alqatla, kuua, au almaut, au kufa, yani anakimbilia kwenda kule vitani, ima auwe au yeye afe mauti. Madhannahu ay yatlubuhu fi almahali alladhi yadhunnu wujudahu fihi talaba limardhati llahi subhanahu wa ta'ala, yani anakimbilia, anataka kuua au kuuawa, madhannahu, pale ambapo panapodhaniwa kupatikana ndani yake kifo, hali ya kutaka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo katika ubora wa hali ya kimaisha ya watu Min khairi maashi nasi, kutokana na ubora wa hali wa maisha ya watu, lahum, kwa wao, rajulun, mtu, mumsikum biinani farasi, mwenye kushika anani, maana ni ile khatamu, kamba anafungiwa farasi ile shingoni mwake fi sabilillahi, katika farasi wake, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yatiru ala matni, anafanya haraka juu ya mgongo farasi wake. Kullama samia hay'atan, kila akisikia sauti, au faz'atan, au akipata ile akisikia muinuko, ukimbilia kwenda vitani. Huku kafasiri kama pia ni sauti ndani ya dalili. Tara ala matni, fanya haraka ukimbilia juu mgongo wa mnyama wake.
Pia akampanda kaenda naye mbio. Yote nini? Yabtaghi alqatla, anataka kuua, au almauta, au kufa. Madhannahu, pahala ambapo panadhaniwa kwamba inapatikana kufa katika vita kama hivyo, basi yeye anakimbilia. Au rajulun, katika hiyo khairi ya watu, au rajulun, au mtu fi ghunaimatin, yuko katika vijinyama vyake. Ghanim nini? Jamu ya ghanaim, ha? Jamu ya ghanam. Hii ni ismu tasghiri ghunaima, anasema sifatu lima qablahu na wa huwa tasghiru ghanam, tasghiri ya ghanam, maanake ana vijinyama kidogo tu, vimbuzi vyake hivyo, vikondo vyake, eh? Au rajulun, au mtu fi ghunaimati, yuko katika vijinyama vyake, mbuzi na kondoo hivi. Au shaafatin, maanake yupo katika vinyama vyake hivyo, fi rasi, iko fi rasi maandiko, eh? Au shaafa, imeandikwa shaafati, kuna au baada ya ghunaima, eh? Au shaafati, au sio? Iko au, eh? Huku ndani kaandika wa rajulun fi ghunaima fi rasi shaafatin, kama kwamba ndani ya sherehe hakuna au, na huku au rajulun fi ghunaimati fi rasi shaafatin. Hii ndio sawa hii, mfahamu eh? Hii ndio sawa hii, au iliingia katika au shaafati hii, au haipo, iko fi hapo, harfu jari ndio sawa, mfahamu eh? Au mtu yuko katika vijimbu, ana vijimbuzi vyake kidogo, fi shaafatin min hadhi shafi, juu ya mlima, juu ya jabali huko kuna mbuzi anakaa juu kwenye majabali, kuna nishi, basi yuko juu ya majabali huko, min hadhihi shafi, katika majabali haya, ay fi ala jabali min hadhihi aljibali, sawa eh? Au hiyo ndio au sasa iko nyingine, au batni wadi, hii zote ni tanwii sampuli, au hivyo au hivyo hivyo, au batni wadi, au katika tumbo, maana katika bonde, katika mabonde, katika mawadi haya, min hadhihi alawdiyati, katika mabonde haya yalikuwa hapo, yani majangwa. Kwa sababu gani anasema wadhalika, na hilo litayasuri alkhalwati fihi ma ghaliban, kwa kupatikana wepesi kukaa faragha mtu katika sehemu mbili hizo, juu ya mlima, juu ya jabali, au kwenye bonde kimya, mtu katulia. Kuna watu wanaishi kwenye sehemu na za maajabu maajabu, hatari sana. Kama kule Omani kule kuna majabali, kuna Jabalul Akhdari, alafu kuna Jabalu Shamsi. Jabalu Shamsi ndio jabali kubwa Omani, panda juu. Sasa kipanda jabali ama jabali kweli, Mwenyezi Mungu kusema fala ndhuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila samai kayfa rufiat wa ila jibali kayfa nusibat. Nataka mtu atembee asante sana. Ile majabali kwa juu kule, Waarabu wamekaa chini, yani jabali limezunguka kubwa, limekwenda juu, ndio jabali kubwa Omani, Jabalu Shamsi. Hasa chini kule kama na bonde, mjabali kote imezunguka, alafu chini bonde kuna watu chini wanaishi kule. Na huku kwenye majabali huku kuna mijijiwe mikubwa, naweza ikabidi ngitia jiwe tu likashuka kule likaenda likapotezea mbali majumba yako chini, vijumba viko chini kule. Na watu wameishi wako buheri, hata hawana wasiwasi. Hawana wasiwasi hata kidogo. Kuna wengine ndio wamekaa juu kwa majabali. Uko juu afadhali, lakini wale wanaokaa chini kule wale inatisha kweli wale. Sijui namna gani wallahi. Basi wako namna hivyo. Yemen ukienda ndio hivyo hivyo. Utatembea juu ya jabali masaa, wewe utajikuta uko chini. Kumbuka kwenye jabali imetengenezwa lami barabara, wala hujui kama uko kwenye jabali wewe. Sasa kuna watu wengine wanakaa faragha kule. Wako faragha peke yake, mtu kakaa na wanyama wake. Watu mashujaa bana. Ukaa peke yao sehemu kama hizo, au kwenye mabonde hapo majangwa, ukaa mtu peke yake. Yote nini? Kujitenga na watu, akapata faragha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anasema dhalika litayasuri alkhalwati fihi maghaliba. Mtu kama huyo yuqimu sala, anasomesha swala, wa yuti zaka, na anatoa zaka, wa yaabudu rabbah, na anamwabudu bwana wake, anaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa min atfi al-ammi ala al-khas. Hizo mwanzo zote ilikuwa anaswali, anatoa zaka, hii wa yaabudu rabbah, hii ndo am. Akisema naabudu maana ndio kama ibada zote kachanganya anazifanya kwa maabudu Mola wake. Sio swala peke yake wala sio zaka.
Hata yatiyahu al-yaqin, mpaka inamjia yeye mauti. Hata yatiyahu al-yaqin, mpaka inamjia yeye mauti, ay al-mauti. Laysa min an-nas illa fi khairi, basi hawakuwa katika watu ili isipokuwa katika khairi. Ay min ahwali, katika hali zao, fi hali min al-ahwali, katika hali miongoni mwa hali, illa fi hali khairi, ila katika hali ya khairi. Naam, hadithi hii anasema imetangulia huko nyuma, imetolewa sherehe, imeelezwa. Alafu akasema laysa minan nas illa fi khair, hakuna katika watu, haikuwa katika watu illa fi khairi, katika khairi. Wadhalika ni husni ishratihi wa khuluqihi, kwa sababu ya uzuri wa kuchanganyika kwake mtu na watu, wa khuluqi, na tabia zake. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ajua. Kwa hivyo hadithi hii Abu Hurairah anasema kwamba Mtume sana akasema katika ubora wa hali ya maisha ya watu kwa wao ni mtu aliyoshikamana na alokamata kamba ile akazuia ya farasi katika njia ya Mwenyezi Mungu, anakimbilia juu ya mgongo wa farasi wake kila akisikia sauti ya kwenda vitani, ndio hayata na au akasikia nini kuinuka watu kukimbilia kwenda kwenye vita, twara la matni, kukimbilia kufanya haraka juu ya mgongo wa farasi wake. Anataka nini? Yabtaghi alqatla, anataka kuua, au almauta, au kufa. Madhannahu, pale ambapo panadhaniwa hapa kupatikana kufa, basi anaingia. Au rajulun, yani au mtu ambaye yupo katika khairi pia mwingine, sawa eh? Fi ghunama, mtu alikuwa katika nini, vijibuzi vyake, vikondoo vile. Fi sha'afatin min hadhi sha'afi, yuko juu ya mlima miongoni mwa milima, yani katika majabali. Au batni, au yupo katika bonde, batni wadi, au katika majangwa, min hadhi al-awdiyat, katika haya majangwa. Huyo pia katika maisha, yuko hali nzuri katika maisha na khairi. Yuqimu salata, anasimamisha swala, wa yuti zakat, toa zaka, wa ya'budu rabbana, abudu mola wake, hata yatiyahu laqin, mpaka anamjia mauti. Laysa minan nas illa fi khair, haikuwa kwa watu ila katika khair. Hakuwa yeye katika watu ila fi khair, katika khairi maana mtu huyo, maana kwa sababu ya uzuri wa tabia zake. Laisa, hakuwa mtu huyo minan nas, katika watu, illa fi khair, katika khair. Mtu aliyejitenga kwa njia kama hizi. Kwa sababu gani? Li husni ishratihi, kwa sababu uzuri wa kuchanganyika kwake na watu, wa khuluqi, na tabia zake. Maki mpaka akaitengepo kwamba tabia zake nzuri mtu huyo. Anafanya mazoezi ndio wakati mwingine kwao. Haya, hadithi imekwisha hapo. Anasema fawaidul hadithi, faida ya hadithi hii, fi fadilatu jihadi, kuna fadhila ya jihadi, waribati, na kujifunga kwa ajili ya jihadi, walhirsu ala shahada, na kufanya pupa juu ya mtu kutaka kufa awe shahidi, wastihbabu aluzlati inda fasadi nas. Pia hadithi hii inaonyesha, ina faida kwamba inapendekezwa mtu kujitenga wakitokea zama kuharibika, fisadi kama hizi zama zetu, vituko vingi, maasi mengi, kila balaa. Basi mtu akianza kujitenga, akatafuta pahala, akaenda akakaa chemba huko, basi inatakiwa afanye hivyo. Watu ambao labda hii masufi wa mwezi wao, tazama Mtume ndo atueleze mambo haya sawa salam. Hawa masufi ndio wamemfuata hasa Mtume sallam. Sasa hawa wao wanaotoka starehe hawa ndio mambo yao wanapinga, hakuna kitu hicho hakijafanywa. Si ndio hii bana, Mtume sallam anaeleza watu wamekaa kwenye majabali huko, mimaliwa kubwa kubwa, kupata daraja za wali na kupata daraja za hali ya juu kwa sababu ya kujitenga, kufanya ibada peke yao, hakutani na fitna za ndani ya mji. Sasa sisi hapa kila siku nakutana na fitna tu, pishana na watu kwenda utupo tu. Hata kama wewe ukitaka kufumba macho, haiwezekani kufumba macho, utaona tu utaona utupo sasa, utaona njiani barabarani. Mtafika zama Mtume salam zimo muhadithi ina ile ya dusalina tuje kuona inshallah taala. Anasema inafika wakati watu watafanya zinaa barabarani njiani. Sasa mtu mwenye imani wakati huo ataambia, jamani, basi barabarani amkae kidogo pande pembeni hivi. Mkamaliza shughuli mnafanya barabarani namna hivi.
Huyu ndo ana imani kweli kweli wakati huo siku hiyo. Zitakuja zama hizo. Sasa hivi ishatokea tokea ziko kando kando kwenye mafukwe fukwe, lakini sasa itakuja kuanguka barabarani sasa. Darajani pale gari inapita huku, watu wamekaa pembeni pale kama subiri daladala, watu wanafanya shughuli zao. Kwa hivyo kujitenga, mtu akajiweka mbali akaenda kama mwabudu Mola wake, ndio haya yaliyotajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yapo toka zamani haya, sio kama wamezua hawa watu masufi. Alafu amesema walqiyamu ala amri dini hata almaut, kusimama jambo la dini mpaka mtu anakufa. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, amesema inna fil jannati mi'ata darajatin, ndani ya pepo kuna daraja 100. Katika pepo kuna daraja 100. A'addaha Allahu, ameziandaa daraja 100 hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilmujahidina fi sabilillahi, kwa ajili ya kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ma baina darajataini, uleo nafasi ile uwazi uliokuwa baina daraja ya kwanza na daraja ya pili, masafa yake kama baina samai wal ardhi, kama baina mbingu na ardhi. Masafa makubwa kweli hayo. Kama baina mbingu na ardhi, daraja moja kwenda mpaka daraja ya pili. Sasa ziko 100. Angalia wewe mwenyewe, hiyo ndio pepo. Jannatuha wa ardhuha ka ardhi samai wal ardhi, mapana ya pepo kama baina mbingu na ardhi. Sio baina mbingu na ardhi, kama mapana ya mbingu na ardhi. Ka ardhi samawati wal ardhi, kama mapana ya mbingu na ardhi, mapana ya pepo. Je, urefu wake? Urefu wake tena kwa ndo kima chake kirefu kweli kweli. Mapana ya pepo imetajwa na Qur'ani, mapana yake ya pepo kama ardhi samawati wal ardhi, kama mapana mbingu zote saba na ardhi zote saba. Haya ndo mapana ya pepo. Marefu, marefu tena tena utajaza mwenyewe. Basi kaziandaa hizo kwa watu wenye kupigana jihadi. Kama akasema ma baina darajataini, baina daraja mbili, ka baina samai, kama baina samai wal ardhi, kama baina mbingu na ardhi. Ai ma fihima, sio tu baina kilichokuwa katikati yake, baina mbingu na ardhi. Walmuradu bidhalika, na makusudio hayo, bayanu ului manzilatin fi jannati, kuonesha kwamba kubainisha utukufu ule wa daraja zao waliokuwa ndani ya pepo, wa rif'ati maqamihim fiha, na kuinuka makamo yao ndani ya pepo. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari. Tayeb. Fihi, ndani hadithi hii, alhathu ala badhli alghali, inahimiza mtu kutoa kitu kilichokuwa cha ghali muhimu anakiona kwake, wanafis, na kizuri, atoe mtu lijihadi kwa ajili ya pepo, kwa ajili ya jihadi, sijui fi sabilillahi ta'ala, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, kupigana jihadi, atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ili linaili ridha Allahi ta'ala, ili apate radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, walima, na apate kile ambacho aadahu subhanahu wa ta'ala lilmujahidina fi sabilihi, kila alichokiandaa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuandalia wale mujahidina katika njia yake. Wa fi, ndani hadithi hii, isharatun liqauli ta'ala, kuna ishara neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa mambo kama hayo yaliyotajwa tena, washindane wale ambao wenye kushindana, washindane wale ambao wenye kushindana. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, yake Saad bin Malik bin Sinan huyu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema, man radhiya billahi rabban, yule ambaye ameridhia kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola, wa bil islami dina, na kwamba Uislamu ndio dini, wa bi Muhammadin rasula, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume, Mtu Muislamu ameridhia kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola wake na Uislamu ndio dini yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wake, wajabat lahu jannatu, imemwajibikia mtu huyo kupata pepo. Faajiba laha Abu Saidin, akastaajabu na kupendezewa huyu na kusikia maneno yao kwa Mtume sallam huyu Abu Said. Faqal, akasema aidha alayya ya Rasulullah, ambaye nirudishie tena maneno nipate kusikia yeye Mtume Mwenyezi Mungu. Faadaha alayhi, Mtume sallam akamrudishia, akamwambia man radhiya billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula wajabat lahu aljanna. Akamwambia tena. Thumma qala, kisha akasema wa ukhra, nitajie tena, rejea tena kusema maneno hayo. Sikia raha. Ha? Thumma qala, akasema ukhra yarfa'u Allahu biha al-abdu. Hii thumma qala wa ukhra, haya maneno mengine sio hale nini. Faada alayhi thumma qala ay qala an-nabi sallam, kisha akasema Mtume sallam wa ukhra ay wa khaslatun ukhra, jambo jingine min albirri, katika birri. Maana hii ni birri, mtu akimridhia Mwenyezi Mungu akawa Uislamu ndio akakubali kwamba ni dini kwake na Mtume sana kwamba ni mtume wake sallam, hiyo ni katika biri kubwa. Sasa biri nyingine yarfa'u Allahu biha al-abda mi'ata darajatin fi janna, katika biri nyingine kwamba Mwenyezi Mungu anamuinulia daraja 100 katika pepo. Ma baina kulli darajataini kama baina samai wal ardi, baina kila daraja mbili kama baina mbingu na ardhi. Kwa sababu ya mambo hayo ya kumkubali Mwenyezi Mungu na kuiamini na kuikubali Uislamu na kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama rasul. Hii anasema qal, hii si kwa sababu anasema qala wama hiya ya Rasulullah, hii sio kwa sababu huyo jamaa alikuwa amemridhia Mwenyezi Mungu na kukubali Uislamu dini na kwamba Mtume sallam ni rasul. Hii maneno yake yanakuja mbele kwa akamwambia ukhra, manake na jambo jingine kubwa katika biri baada hapo hiyo kufanya hayo ndio hayo kuja mbele. Akasema qala wama hiya, Abu Said Khudri akasema ni yapi hayo hiyo daraja hiyo? Anasema ya Rasulullah, Mtume qala aljihadu fi sabili, hiyo biri hiyo ukhra hiyo, maana jambo jingine ni jambo lipi hilo? Na akasema aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Aljihadu fi sabilillah, karudia tena Mtume sana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Yeye mwenyewe karudia mara mbili Mtume. Kwa hivyo bwana kutaka kusema basi hebu rudia tena hiyo jihadi. Kisha isikie imerudiwa mara mbili, asema shabashi, hii jihadi ndio itapeleka mtu daraja 100. Haya. Kwa hivyo amekariri kusema aljihadu fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah. Anasema kararahu, amekariri hivyo Mtume sallam ta'dhima lahu, hali ya kuiadhimisha jihadi, wa tahridhan alayhi, na hali ya kuhimiza juu ya hii jihadi. Rawahu Muslimun fi juhdi fi sahihi wa rawahu an-Nasa'i wa rawahu fi an-Nasa'i wa kadha fi amal yawm wal layla lahu Imam An-Nasa'i pia hivyo. Kwa hivyo faida ya hadithi hii anasema fihi, kwamba ndani hadithi hii anasema fihi anna man mata ala al-iman, kwamba aliyekufa juu ya imani, faqad wajabat lahu aljanna, imemwajibikia pepo. Mtu amekufa juu ya imani, amemwamini Mwenyezi Mungu kwamba ndio Rabban na dini ya Kiislamu kwamba ndio dini kwake na Mtume sana kwamba ndio mtume wake, basi huyu imemwajibikia pepo. Wa fi, na ndani hadithi hii alhathu ala jihadi fi sabilillah, kuhimiza mtu Pigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Watafadhulu ahli jihadi inda rabbihim jalla wa ala, pia inaonyesha kupitana kwa watu wa jihadi mbele ya Mola wao jalla wa ala siku ya Kiyama, watakuwa na kila mmoja na daraja yake. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuae. Kwa hivyo katika hadithi hii huku akasema anasema hii kuonesha hii daraja hii inaonyesha haikuwa yenye kuwezwa kudhibitiwa hizi daraja zilizotajwa hapa. Maana amesema waqala al-Qurtubi, al-Imam Qurtubi amesema rahimahullah, ad-darajatu al-manzilatu rafi'a, ni daraja iliyo juu, wa uradu biha ghuraful janna, na kusudiwa hapo maana kama ni majengo yale ya pepo yani, wa maratibuha, na daraja zake, allati alaha, ambayo juu yake huko kwenye pepo hiyo, al-Firdaus, kuna pepo ya Firdaus hiyo ambayo Mtume sallam kawahimiza umma wake wakiomba pepo mtu aombe pepo ya Firdaus. Qala la, fakasema Imam Qurtubi rahimahullah, wala yudhannu min hadhi, wala pasidhaniwi hapa anna darajati jannati, kwamba daraja za pepo mahsuratun, kwamba zimedhibitiwa bihadha aladadi, kwa idadi hii. Asiwe na fikra hiyo mtu, bali akthar min dhalika, bali daraja za pepo zaidi kuliko hii 100, ziko zaidi ya hii 100. Wala ya'lamu hasraha illa Allah ta'ala, hakuna anayejua hisabu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo amedhibiti. Alafu akasema ala tara, hivi hujui fi alhadith, maki huoni hivi fi alhadith, katika hadithi al-akhar nyingine inasema hivi, yuqalu li sahibi alqur'ani, ataambiwa leo kwa hifadhi Qur'ani, iqra warqa, soma na upande, soma na upande. Kila aya akisoma anapanda daraja, kila aya akisoma panda. Aya ya mwisho aliyomaliza kuhifadhi ndio atakapokomea katika daraja yake. Yule aliyehifadhi Qur'ani na akaifanya amali Qur'ani, ikiwa kahifadhi msahafu mzima, oho, atakuwa uko juu kwa milimani. Naam, atakuwa uko juu juu kwa juu ataka. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, anaambiwa hakika daraja yako ni mwishoni mwa aya ambayo utakayosoma. Hapo tena mtu atatamani, nimekuwa nimefika mpaka atini tu, afadhali ningejimaliza japo juzu ya amma. Wapi? Ushafika ndani utoki tena. Hapa hapa mtu afanye ahifadhi hifadhi hivyo hivyo, ahifadhi hifadhi hivyo hivyo. Hata kama hujazihifadhi kwa mpangilio, unazo aya soma tu. Unazo binafsi mamaliza, umeingia Falak na kwenda mpaka tabatia da kidogo kidogo mpaka utakapojaliwa. Nazo nyingine nazo ndani ya Al-Imran ya mbili tatu nazo zisome. Sijui ndani ya Bakara sijui ziko aya za mwisho zile zisome. Oh, sijui ndani ya Suratul Hashr zile aya maarufu zile ambazo mtu anasoma na majirani majirani. Soma hivyo hivyo. Japo zimekaa tofauti tofauti, utasoma mpaka umalize. Oh, na Ayatul Kursi nimesahau. Zote utazisoma. Umefahamu eh? Haya. Fahadha yadullu ala anna fi jannati darajatun, anna fi jannati darajatin ada darajatin adada ayil Qur'an. Hii inaonyesha pia kwamba ndani ya pepo kuna daraja kama idadi ya aya za Qur'ani. Fahamu? Wa hiya tanufu ala 6000, na aya za Qur'ani. Kwa hivyo aya za Qur'ani anasema adadu aya Qur'ani, kwa daraja ya Qur'ani inaonyesha hii kwamba mtu atakwenda, inaonyesha kuna daraja kama aya za idadi ya aya ya Qur'ani. Alafu anasema wa hiya tanufu ala 6000, na ziko zaidi 6000, nafikiri 600 na ngapi sijui aya za Qur'ani 6614 sijui na ngapi sijui. Kwa hivyo daraja ziko idadi hiyo basi inaonyesha basi na zaidi.
Hizo ndio kwa mujibu wa mtu aliyehifadhi Qur'ani, pia inaonyesha kwamba ziko nyingine. Yuko hifadhi Qur'ani, kuna daraja za mitume sasa ziko juu huko. Fa idha ijtamat lilinsanu fadilatu jihadi, basi itakapokusanyika kwa mtu fadhila za jihadi, ma fadilatu Qur'ani, pamoja na fadhila za Qur'ani kahifadhi, oho, jumiat lahu au jamaat lahu tilka darajatu kulluha, zitakuwa zimekusanyika kwake daraja zote hizo. Wa hakadha ma zadat amalu, na hivi hivi basi muda ambao zimezidi amali zake, akiwa na amali nyingine sasa. Haya mambo ya jihadi tu, na mambo kama kuhifadhi Qur'ani, ana mambo mengine, akisimama usiku, akifunga, akitoa sadaka kwa wingi, akienda umra sana, akienda hija sana, alikuwa mwanachuoni, tunga vitabu vingi, ana vitabu vingi, wino wake ule kwa kiama, wino wa mashahidi, wino wa ulama utapimwa na damu ya mashahidi, utaonekana wino wa ulama unafanya kazi zaidi, kwa sababu kwa kutangaza, kueneza elimu. Kwa hivyo daraja ziko nyingi bwana, hakuna anayedhibiti daraja isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio mambo ya fadhila za jihadi. Kwa hivyo na hiyo kusema mwenye kuridhia kwamba Mwenyezi Mungu ndio Mola na Uislamu ndio dini na Mtume sallam ndio mtume, pia fadhila kubwa kwamba imwajibikia mtu pepo. Na ndio maana tukaekewa hivyo ndani ya Ratib Haddad, radhina billahi rabban bi islami dina bi Muhammadin nabiyya. Ndani ya Arwidul Latifu, raditu billahi rabban bil islam dina bi Muhammadin rasula, pia nabia ipo. Na pia kama hivi pekeadhiniwa mwenye kusema raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula bil islami dina, ndio atapata, ndio wajabatil janna, wajabat lahu janna, imempasia, imemwajibikia kupata pepo. Kusema maneno kama anatakiwa kusema raditu billahi rabban wa bil islam dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabia, na nyingine rasula. Kwa hivyo kusanya nabia wa rasula pia kuna ubaya, au rasula wa nabia. Haya, kwa hivyo hiyo ndio faida ya hadithi hii. Basi na sisi tutafikia hapo hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.